Yesu anatuonyesha mifano ya kijana aliyekuwa na kifafa, kumbe ni mapepo. Ni kijana na kifafa, kumbe ni mapepo. Tunaona mtu ana kifafa, kumbe ni mapepo. Anatuonyesha mfano wa mtu mwingine aliyekuwa amepinda mgongo. Huyu nao amepinda mgongo, kumbe ni mapepo. Tunamwona mwingine anatokwa damu miaka 12, kumbe ni mapepo. Tunamwona mwingine ana pepo bubu, haongei. Unamwona mtu haongei, kumbe ni mapepo. Wamemwekea pepo kinywani, wamemwekea pepo ili asiongee. Ndio maana Yesu alipokuja ulimwenguni akaona shida nyingi ni mapepo. Ndio maana watu wanayafuga mashetani. Ndio maana mtu anafuga mashetani akwambia usinichezee, kwa sababu anajua una uwezo. Wale wanaofuga mashetani wana uwezo wa kuyafuga, wana uwezo wa kuyatuma, wana mamlaka ya kishetani ya kuyatuma. Ndio maana Yesu naye akatuambia, nimewapeni amri ya kukanyaga nyoka na nge, nimewapa uwezo juu ya machafu kuwatoa. Sisi ndio tuna uwezo. Sisi tukinyamaza ulimwengu unateseka. Sisi tukinyamaza ulimwengu unaangamia. Sisi tukinyamaza ulimwengu unapotea, kwa maana mashetani watatawala watakavyo katika ulimwengu huu. Kama unampenda Yesu sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amina.
Hii ndio maana Isaya nabii anasema paza sauti yako usiache. Kila siku Mungu anategemea upaze sauti yako. Kila siku malaika anategemea upaze sauti yako. Kila siku Yesu anategemea upaze sauti yako. Paza sauti ukiomba, paza sauti ukiimba, paza sauti ukihubiri.